Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Na mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa fupi kabisa, short and clear. Ni kwamba kwa muda mrefu kidogo kulikuwa kuna zile tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti ambazo zinamhusisha mmoja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB. Hapa namzungumzia hitmaker wa wimbo wa Tetema, namzungumzia Rayvanny ambaye kwa sasa hivi anatamba na ngoma yake mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Sukuma Ndinga. Ngoma hiyo ambayo amefanya na Rosa Ree, moja kati ya female rapper ambao wanafanya vizuri sana kwa upande huu wa Tanzania. So kitu ambacho kimehappen siku hii ya leo bwana, kwanza kabisa nikigusia kuhusiana na tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa ni kuhusiana na Rayvanny kujitoa katika lebo ya WCB. Ni kwamba Waswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba bwana Rayvanny, kulikuwa kuna tetesi ambazo zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii kwamba baada tu ya kujitoa Harmonize, kwamba Rayvanny naye pia ana michakato ya kujitoa katika lebo hiyo ya WCB. So ye mwenyewe alifanya interview na akaulizwa kuhusiana na swala hilo, ye mwenyewe akasema kwamba hicho kitu hakipo, yani yeye hawezi kujitoa WCB kwa sababu WCB ni kama maisha yake, ni kila kitu kwake, wamemtoa mbali mpaka pale alipofika. Kwa hiyo kujitoa haoni sababu ya kujitoa pale, aende wapi kwingine. So kitu ambacho kimehappen siku hii ya leo kimeanza kuonyesha kama vile dalili fulani hivi, kwa sababu kitu ambacho amekifanya Rayvanny muda mfupi tu uliopita ni kwamba amefuta posti zote, yani amefuta posti takriban zote kama unavyoona hapo katika video, ni kwamba amefuta posti zote, amebakisha 7 pale juu. Ukiangalia pale namba ya posti, ukiangalia pale namba ya following, yani watu ambao yeye anawafollow ni 832, namba ya follower wake ni milioni 4,900,000, na kwenye namba ya posti zimebaki 7 ambazo hizi nazo pia ameziweka private, yani ameziachieve. Lakini huku posti ambayo inaonekana kiukweli ni kwamba zote zimepotea, yani zote amezifuta. Ni kwamba Rayvanny amechukua muda wake kufuta posti takriban 1000, maelfu ya posti ambazo alishawahi kuziweka katika mtandao huo wa Instagram katika akaunti yake na kubakisha akaunti nyeupe. Sasa haijajulikana kwamba je, wamemhaki, akaunti ya Rayvanny imehakiwa au ndo vile tena zile steps zimeanza, ameanza kuchukua hatua kuhusiana na swala zima ya lile ambalo lilikuwa linaanza kusambaa katika mitandao ya kijamii kwamba ana mipango ya kujitoa, labda ndio ameshaanza sasa zile process za kuanza kujichomoa katika lebo hiyo ya WCB. Hilo bado hatujafahamu kwamba ni nini sababu hasa ya Rayvanny kufuta posti zake zote katika mtandao huo wa Instagram. Na pia tukaangalia pale kwenye bio yake ameweka tu pale vitu kama vile from East Africa Tanzania, BET Award winner, signed under WCB Wasafi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinatupa bado matumaini kwamba kuna uwezekano bado Rayvanny ambaye yeye mwenyewe anajiita Chui ni kwamba bado inawezekana akawepo katika lebo hiyo, lakini tetesi ndo vile kama nilivyosema kwamba lisemwalo lipo kama alipo laja. Hatujajua kwamba sababu ya kufuta Rayvanny picha zote katika posti zake zote katika mtandao wake wa Instagram ni anamaanisha nini. So hebu kama una lolote, hebu dondosha maoni. Je, sababu ya kufuta Rayvanny picha zote katika mtandao huo wa Instagram, mtandao katika page yake ya Instagram, je, atakuwa anamaanisha nini? Ndio jamaa anaanza kujitoa WCB au ameamua tu aanze upya, yani kuposti? Dondosha maoni yako katika comment section. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na chaneli yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram na pia hakikisha unajiunga na Drama Gang kwa kusubscribe. That's it, your boy's out.